Taarifa ambazo tulizipata jana ni kwamba jana walikutana na kesi ikasikilizwa, kesi ile ikaunguruma na ndio japo iliahirishwa kwanza wakati ule kwa ajili ya shauri dogo.
Iliahirishwa. Kwa hiyo jana kulikuwa na shauri dogo.
Sasa shauri dogo jana likatupwa kwanza, hatua ya kwanza lilitupwa lile kwanza,
Ala.
Lile ambalo linaambatana mapingamizi mawili.
lile ambalo kwamba bwana
Walioshtaki sio sahihi.
kwamba waloshtaki sio sahihi lilitupwa mwanzo lile,
Mwanzo.
Ya, kwa sababu yani unajua
alafu likaja lile la kanuni zile kwamba lazima hizi zinazo kuwafungia watu.
na kuna vitu vingine vinastaajabisha. Yani huwa maadili anashtaki nani wakati mtu ukisema walioshtaki sio sahihi? Yani unapata wasiwasi, unajiuliza hawa watu wanaolalamika kuhusu jambo hili wanajua, wanafuatilia haya mambo?
Na mimi nilimuelewa sana msajili.
Kwa sababu unaposema kwamba aliyeshtaki sio sahihi unamaanisha nini? Maanake mlalamikaji siku zote wa kesi za TFF zinazohusiana na masuala hayo ya utovu wa nidhamu au maadili huwa ni secretariat kupitia kwa katibu mkuu. Ndivyo utaratibu unataka. Sasa unataka ashtaki nani? Aende yeye Karia mwenyewe akashtaki?
Na jemedari hata
Yeye ashtaki vipi?
msajili alivyoeleza, mimi nilizungumza naye, anakwambia kwamba kama mmetofautiana na kiongozi katika eneo la shughuli za kitaasisi, ina maana wewe umepambana na taasisi.
Ndio, unapambana na nani?
Lakini kama umegombana naye nyumbani kwake, wewe mna ugomvi wenu binafsi.
Sasa huko tena wala haihusiani na kamati ya maadili.
Na mpira uchezwi chumbani.
No, hiyo haihusiani kwanza na ukigombana naye nyumbani kwake, haihusiani na kamati ya maadili. Mtakwenda polisi. Ndio kwenye shughuli zenu huko.
Wale wametofautiana kiwanjani.
Kiwanjani tena akiwa rais wa TFF ndo mkuu wa protokali eneo lile. Unanielewa sijui vizuri?
Ndio.
Wale wageni waliokuja pale wote wageni wale walikuwa wageni wa rais wa TFF. Yeye ndo mkuu wa protokali pale. Unagombana naye kwenye shughuli yake kabisa, tena shughuli ya FA Cup finali, shughuli yake kabisa. Yeye ndo anamtoa mwali. Wewe tena unagombana naye unasema huyu
Lakini wamemwita naye kumhoji kwenye kamati ya maadili.
kwa sababu gani? Anaojua kwa sababu gani?
Kwani wale sio wamegombana? Kwani kuna mmoja kaenda kumvamia mwenzie?
Unajua kesi ilikuwa.
Wale wamejibizana.
Unajua chanzo cha kujibishana kilikuwa nini?
Nipe chanzo.
Sasa wewe unaongea vitu vijui, siwezi kujibu.
Sasa kazi yetu sio kuwauliza maswali nyinyi wachambuzi.
Si, wakati wake umepita.
Umepita.
Leo tunatoa hukumu.
Kwa tutoe hukumu.
Yes.
Haya sawa, tusubiri.
Unasema?
Leo ni hukumu. Kwa hiyo hicho kilikuwa kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mtu alisema kanuni hazijasajiliwa. Mimi nadhani tu lazima hili ni jambo ambalo litaenda, haliwezi kwenda likamfikisha mtu sehemu yoyote. Hauwezi kuwa utetezi kanuni kutokusajiliwa. Si nilikwambia jana hapa? Ndio maana umeniambia kwamba ilivyofika kule watu wakatupa pembeni mapema, tukwambia hii kitu haipo, ikisajiliwa katiba zimekufa, kwa sababu kanuni zinatokana na katiba na katiba ina usajili kule. Nilisema jana katiba inasajiliwa kwa yes, kwa nani? Kwa BMT. Na msajili yuko pale, msajili wa vyama vya michezo yuko pale. Sio? Anasajili kweli na katiba TFF hawezi tena walibadilisha katiba, unajua. Iwe inaanza kufanya kazi haijapelekwa kwenye usajili. Haiwezi, maana wamepita kwenye uchaguzi mkuu, hata wagombea wa uchaguzi mkuu tu wangegoma kwamba katiba haikuwa sawa sawa kwa sababu haikupitishwa. Mnafanyaje mkutano mkuu tena wa uchaguzi alafu katiba yenu haijapita? Ikipita katiba kanuni zimeenda. Kwa hiyo ilikuwa vitu ambavyo ni technical of course, lakini watu nadhani mambo bana, natakiwa saa zingine wewe
No, haya mambo yanatakiwa kurudia rudia.
unayajua.
Haya mambo yanatakiwa kuyarudia rudia.
Kwa hiyo sasa baada ya kwamba hilo jambo likaondoshwa ikawaje bwana Muli?
Yaani ili yaweze kuingia vizuri kwenye kichwa. Tusikilize maoni mwingine.
Sasa ndio manake, sasa ndio wamekuja katika kesi ya msingi na ndio kesi ikaendelea, na bahati mbaya ama nzuri au bahati mbaya manake haja kuwepo jana na alipata udhuru wa kuumwa kupitia kwa mwanasheria wake. Si wao wakasema wao wanaendelea,
Kwa mwanasheria naye nasikia alitoka.
Mtuhumiwa hakuwepo.
Alisema kwamba hawezi
manake waliomba shauri hili pengine liahirishwe kwa sababu sasa wao walitoka manake kwa maana kwamba kwa hoja, kwa maana kwamba mteja wao si hayupo.
Sasa ukiona hivyo mnazi umedondokea nyumba huo.
Sasa
Okay.
Mnazi umedondokea nyumba huo.
ngoja kwanza. Maulidi, labda mimi ndo sijaelewa. Yaani waliomba shauri liahirishwe kwa sababu gani?
Sasa si hayupo, mtu anapata udhuru anaumwa.
Yaani mshtakiwa mwenyewe hakuwepo.
Ndio.
Alikuwa anaumwa. Jana hiyo.
Ndio.
Okay. Ikathibitika kwamba alikuwa anaumwa. Au?
Sasa kuthibitisha manake labda kama Maeso anaweza kutuelezea labda, lakini
Kwa kuisha sinabidi kuja na vyeti. Kwani kwa mfano wewe ukiwa unaumwa hapa unatakiwa ufanye nini? Wewe sio nyumba unaumwa hapa unaleta nini?
sick sheet
Au vyeti.
Lakini sasa si shauri tu ambalo linaweza likaahirishwa likaja siku
Lakini shauri tu.
siku nyingine ndio anaumwa.
nyingine. Bana jamani, huyu mtu ni mgonjwa.
Kwani kuna mtu ana mashaka na kuumwa kwa Haji?
Imethibitika kwamba hapana, yani sasa tunataka kujua baada ya kuambiwa hivyo ikawaje. Maanake issue ni kwamba iliendelea shauri.
Ndio.
Iliendeleaje na huyu anaumwa? Au
Sasa yaliyoendelea huko ndani sisi hatujui, tutasubiri tumsikilize mwenyekiti wa kamati pale saa 5.